I'm by the name Djuma Jimi, but my real name also it's called George Djuma Jimi. So venye umesema ati my journey of dance which started, yani ilikuwa ni by the way, kitambo mimi nilikuwanga actor, nilikuwanga na act movie. Nilikuwa na act movie, so kuna zile video nilikuwanga na watch watu wakidance. Sasa nikatokea tu kupenda kudance. Nikatokea kupenda kudance, nikaamua nikakuwa dance yani like private, nikakuwa tu dance kivya kwangu. So vile nimekuwa dance kivya kwangu, nikaanza kudance nikirekodi vitu zangu. So ndo nikaamua kujoin group. Sasa niko kwa group na dancing tu hivyo. Ndio maana mpaka dance inaendelea tu. Kenye kimeninspire ni kama dancer. Ni vile nikiona, unajua kitu kenye unapenda lazima ukuwe na emotional. Mimi si eti kuna mtu aliniinspire, hapana. Yaani niliona kuna marafiki zangu wengi ni madansa, so nikaamua tu na mimi nikuwe dancer. Marafiki zangu wengi ni madansa na nikiona venye wana dance ninapenda. Sometimes naenda nakaa karibu yao naona venye wana dance na mimi nikakuwa dancer tu hapo hapo. Kwa sababu kuna ni watano, yes. Tuanze na mmoja. Mmoja ni wa hapa Kakuma kabisa. Alikuwa anaitwa Zombie, alikuwa dance Ghost Rider. Ya Zombie alikuwa ni best yangu sana, alafu pia alikuwa akidance nafurahia sana. Huyo ni mtu wa kwanza mimi kuwa role model wangu. Wa pili alikuwa ni Dogo Noma. Dogo Noma ni dancer wa Tanzania. So niliona venye ana dance, nikasema mbona na mimi nisikuwe kama yeye. Nikaamua kukua kama yeye pia. Watatu pia anaitwa Dmix. Dmix pia ni mtu wa talented dancer. Alikuwa ni Dmix. Na mimi nikapenda venye Dmix ana dance, na mimi nikaamua kudance. Wanne alikuwa jamaa anaitwa Mobad, ako talented, anaitwa Mobad, yes. Watano pia alikuwa ni anaitwa Last Born pia. Last Born ako talented because kuna ma Last Born wawili. Last Born pia ako talented. Hao ni majamaa watano wenye walini influence mpaka nikaamua kupenda dance. Yeah, kitu ambacho kimenifanya nisi give up, kenye kimenifanya nisi give up kabisa, ilikuwa nikiangalia sana sana mtu kama Mobad ama Last Born, huyu Last Born wa talented. Ai, niliona mtu ana dance, ana dance, ana dance, ana dance, nikasema mbona hao majamaa pia walikuwa wakiniambia, oh, hii dance city unaweza give up, hapana, we pambana, we pambana tutafika. Hao ndo majamaa walikuwa wa kwanza kunipa motivation, wakaniambia nipambane, nipambane. Na mimi nikaona kweli hata wenyewe pia wako wanajua. Na mimi nikaamua kupambana, nikapambana mpaka hivi sasa niko sawa sana tu, niko sawa kabisa, niko best. Yaani wenyewe ndio walifanya mpaka nikakuwa hivi. Performance yangu ya kwanza ilikuwa ni center, yes. Nakumbuka performance yangu ilikuwa ni center. Nilijikuta tu nime perform vizuri, but ilikuwa ya kwanza, but niliperform vizuri, hakuna kitu nilikosea, na ile vibe ya watu wenye walikuwa wananishabikia, nikashangaa imeniingia, nikaperform vizuri sana. Kitu niliona kama dance ndo yenyewe kabisa yenye inanifaa kuliko acting ni vile niliona, unajua mtu akiwa beginner wa dance, mtu akiwa beginner, tunamuitanga beginner kama madansa wanaelewa. Mtu akiwa beginner wanga kushika step ni ngumu, but mimi nilikuwanga beginner, nilikuwanga mpaka nikiwatch tu video mara mbili nimeishika yote. Nikajua kujua kwamba hii dance si ability, dance ni talent yangu. Cause yes, ni talent yangu. Nikakuja kujua kwamba dance ni talent yangu kwa sababu nilikuwa nikishika haraka, nikifunza kidogo nashika haraka, nikifunza kidogo nashika haraka. Hivyo ndo nikajua tu hii dance, acha tu niendelee nayo. Mpaka sasa niko fresh kabisa. Vimeni change life yangu dance. Yani kipersonal imeniinua, nimejulikana na watu sana. Pia huko mtandaoni nimejulikana, but si sana vile, bado ninahitaji pia kujulikana, but nimejulikana na watu wengi. Unajua ukiwa dancer watu wengi wanga wanakujua, unafuna dance huku, una post huku. Pia vile vile imenitoa ile inaitwanga uoga. Cause kama dancer unaweza enda kuperform mbele ya watu. Nimeperform mbele ya watu sana. So watu wengi wameniona na nimetoa ile uoga. Biggest challenge yenye nimeface kama dancer. Biggest challenge nimeface kama dancer paka Kakuma, yani nimekuja kugundua kuwa mimi kama mimi ukiona mpaka siendi viral sana huko TikTok ama wapi ama Facebook or Instagram, ni vile background yangu hapa Kakuma. By the way, ukidance, ukijua kushoot video, sijakataa ukishoot video unakuta video yako iko fit, but background unakuta haiwezi vutia mtu. Shida tu ni background, ndio maana nikaona hadi hiyo ni challenge yenye mimi ninapata kama dancer sana. Nataka kurecord nakuta background mbaya. So inabidi tu nivumilie cause background, so nitafanyaje, ni venye niko camp. Kitu mimi ninachoona kinafanya madansa hapa Kakuma waende wasiende international. Kwanza cha pili nataka kuongelea ni kwamba madansa hapa Kakuma wako na talent sana. Yaani wanajua kudance, wako na historia, wako na mastep, yani wako fit. But kitu kinachofanya wasiende mbele sana ni ile unasikianga connection. Kuna connection pia na ubaguzi. By the way, unajua camp wangekuwa watu wa example, for example watu wa Wa huko down kama Nairobi wanakuja kutembelea kidogo, wanaona venye madansa wa Kakuma wanafanya. Tungekuwa tumeenda mpaka international, but ni vile wa huko, yani madansa hapa Kakuma wanga wanadansia hapa Kakuma, hawatoki Kakuma. Wakutoka Kakuma ni wale wachache peke yake, but wengi bado wako Kakuma. Unajua Kakuma kuna madansa wengi na talent hapa ni nyingi sana, but hivyo ndio kitu cha pili. Pia ni hata wakishoot video unakuta wako na nani mzuri, but unakuta background pia, kama vile nimesema, pia ni background, pia kingine pia ni background, maana hawafiki mbali. Video zao pia hazipendezi watu kwa sababu tu ya background. Na pia kipaji kama pesa, yani kipesa pia, kipesa wako chini sana, ndio maana shida tena ni pesa. Lakini vingine vyote wako sawa, shida tena pesa, hiyo background na connection. Kipande changu naona dance inalipa, but inalipa kama umejituma sana. Unajua kama umejituma pia dance inalipa kivile. Kwa mfano kama umenichukua kama mimi pia unaweza nilipa kama umenichukua unanipeleka nikakudansie kwa party yako, kwa birthday yako, ama uko na sherehe mahali, ukinichukua ukienda kudansia, so huwezi nichukua bure, hapo unanilipa. Pia kama kuna connection ama kuna competition mahali mna dance hapa, pia kama kuna competition mna dance, mkisha dance wanawaambia number 1 ama number 1, number 2 watachukua pesa fulani. Hivyo ndio waga nalipa dance.
Social media kwako kama dance inakusaidia vipi?
Social media kama kwangu kama dancer, social media inavyonisaidia, yani umesema social media kwangu kama dancer,
Eh, inakusaidia vipi social media?
social media kwangu kama dancer inanisaidia kufanya nijulikane. Babu nikiposti vitu huko, nikiposti vitu nakuta vinaenda mbali, watu wengi wanaviona, watu wenye wako wanategemea kuniona wananiona. Pia vile vile social media inanisaidia ku learn more. Niona venye madansa wengine wanafanya, mimi naamua kufanya hivyo hivyo. Mimi kama vile nimekuambia dancer ni kujituma, na mimi ninapenda na ni talent yangu. So unakuta hata kama sina studio, naweza ingia tu mahali yenye pametulia, pako fiti, but sio studio na pako sawa tu, tunapiga zoezi. Na sikwangi peke yangu, niko na group yangu huko, tunapiga zoezi. Tunakuanga kama tuko na group inaitwa Talented. So tuko na sehemu yetu tu yenye hata kama sio studio, tuna practice tu cause ni kitu yenye tunakipenda. Unajua mkulima wanga achoki. Hata kama unajua wale wadau ni watu wenye wako na kipato. Sisi kama ndo bado tunajitafuta, ndo tutoboe maisha. Sisi bado hatujatoboa maisha. So lazima tu practice tu hivyo hivyo tu. But ipo siku tuna imani tutatoboa tu. Umesema watu wenye wamewahi ni doubt, watu wenye wamewahi ni doubt mimi ati siwezi kuwa dancer. Watu kama wako hawezi kosa, unajua kwa dunia sio kila mtu atapenda kitu chako. Hapana. But watu kama hao mimi niliwaamua kuaminisha kama naweza. Wakawa wananiambia oh siwezi, ilikuwa pia ni sijui ni ilikuwa ni last year, oh siwezi, last year, yes. Siwezi weza, but niliamua kuaminisha kwamba naweza. Nikajituma sasa mpaka nikipita tu wote wananikubali. Nikipita hivi wanakubali, na wenyewe ndo wa kwanza siku hizi kuniita, oh kujeni hivi mtu dansie. Na wako wanakubali, wako wanatukataa sisi kama TLD, yani wanatukataa kabisa. But siku hizi nikipita hivi nasikia, kuja hivi nisaidie. Nikipita hivi, kuja hivi tudansie hapa hivi, kuja hivi kuna sherehe mahali, wenyewe ndio sasa wananikubali, but kitambo wako wananikubali. Lazima unajua mtu akisha kukataa, mtu akisema ati anataka kuvunja moyo, wewe jitume, umwaminishe kama unaweza, umwaibishe yani. Yani maybe feel kama nataka give up, but kuna kitu kilinifanya pia nisi give up nikaendelea. Ni hao watu wenye umesema ati oh, ati mimi sitaweza ama nini. By the way, watu wanataka kunikatisha tamaa kabisa, but nikaja kugundua kwamba niki give up wenyewe watajiona washindi. So na mimi nataka kuwa mshindi. So nikaamua na mimi niendelee. Nikapiga zoezi sana. Mpaka saa hii nikipita tu wote ni salamu kwangu. Sacrifice kubwa nimefanya mimi kama mimi binafsi, sacrifice kubwa nimefanya, nimeishinda siku moja full bila kukula, bila kukunywa maji, niko shooting tu. Yaani mpaka nime dance, nimejisacrifice naumwa, lakini nikaenda kushutia msanii dance. Imagine nilikuwa naumwa, nikatoka kwa kitanda nikaenda nikashoot na msanii. Baadaye nikarudi tena nikaingia tena kwa Madrid. Hiyo ni sacrifice moja kubwa sana niliyoifanya. Cha pili, apende zoezi. Cha tatu, azoe maneno ya watu, hata wakimtukana wapi, asi give up. Cha nne, akuwe anacheza na time. Na pia akuwe anasikiliza maneno ya mtu kama dancer. Kama vile mtu kama vile mimi, madansa wengine venye watamwambia hivyo, piga zoezi. Mtu hata ukiwa kwa group yako, na pia atafute group yenye atajoin, kwa sababu kuwa dancer huwezi kuwa tu dancer mwenyewe, hapana. Unafaa ukuwe na group yako yenye unafaa udance na wenyewe, ukuwe na wenzako. Unajua pia kukua wengi pia inasupportiana. Huyu anatoa wazo lake na huyu pia wazo lake, na maisha yanaendelea tu. My biggest dream as a dancer, nataka nikuje kuwa dancer mwenye anajulikana. Yaani nikuwe dancer mwenye anajulikana, pia nikuje nisaidie madansa. Unajua kama hapa kambi, nataka nikitoka tu nikiwa dancer hapa kambi, siwezi toka tu nikiwa dancer afu niende nisahau watu madansa wengine hapa kambi wenye tume dance nao kwa vumbi, hapana. Mungu akinisaidia nikatoka, nitakuja kuwajengea hiyo studio yenye umesema hapa kambi, nijenge tu studio yenye itakuwa ni ya Ni ya magroup za hapa madansa hapa kamba, nijenge kama studio kama tatu. Nijenge mmoja Kakuma 4, nyingine nijenge hapo Kakuma 2, nyingine nijenge Kakuma 1 huko. Ili watu talent zao zionekane. Talent ziko nyingi lakini hazijajitokeza. Katika miaka 5 najiona mbali sana, najiona niko very far, yani najiona tu ni bado nitazidi kuwa mnoma. Yani katika hiyo miaka 5 na imani Mungu atakuwa nami. Najiona mbali sana. Huyu mtu mwenye anataka kuwa dancer, akitaka kuwa dancer, first of all, naomba kwanza apende kitu anataka kufanya. Unajua asipokipenda, by the way, asipokipenda hicho kitu, wallahi hawezi sustain. Maana dance iko na challenge mingi sana. Kama vile nimesema, mtu hawezi sustain hizo vitu. Kwa kwanza anafaa apende dance. Okay, the final message niko nayo kwa wao wenye wanafikiria ati dream zao haziko sawa. Ni kwamba unajua hizo dream yako sio iko sawa, hapana, ni wewe ndo hujaishikilia na hujaipenda. Ukipenda dream yako na ukifuatilia sana dream yako, kwa mfano kama mimi dancer, niko na mimi dream yangu dancer na ninafaa niangalie mtu mwenye dancer. Na wewe kama dream yako kwa mfano ni footballer, angalia footballer venye anafanya na umuulize maswali mengi. Footballer huyu ni footballer ametoka mbali. So na wewe usikate tamaa. Hiyo dream yako yenye uko nayo usikate tamaa. Ipo siku utafika tu kwenye ulipo. Maisha ni polepole, bado tu sana. Wewe jaribu, wewe endelea, usi give up, piga zoezi, fanya kile unajua chote, sikiza maneno ya watu wenye wanafanya hiyo dream yako, najua utafika mbali pia. Ya mimi wa mashabiki wangu naweza waambia kuwa wazidi kuwa na mimi, wazidi kuwa na mimi na wakizidi kuwa na mimi na mimi siwezi waangusha, kusema tu kweli siwezi waangusha. Bado ninapambana na bado nitaonyesha tu vikubwa kama nilivyoonyesha toka mwanzo. Pia niliwaambia wazidi kuwa na mimi, wasiniache na sitowaangusha. Bado nazidi kupambana na nazidi, najua nitafikisha malengo mpaka wenyewe watafurahi, nitawafurahisha tu. Wasiniangushe pia na wenyewe, wasiniache, yani wazidi kuniunga mkono, wazidi kunisupport, bado nitakuwa nao na mimi sitawaangusha. Ni mimi nyoge na kwanza kuna hii message nyoge na ni motivate sana nikiona yani wenzangu wote wanahangaika hangaika, wametulia nyumbani wamekaa. Hapana, methali hii methali inasema ati mtegemea cha nduguye ufa maskini. Hii methali mimi waga inaniingia sasa, sababu najua kuna watu wenye wako na kipaji chao kiko ndani tu, wanategemea kipaji cha mwingine. Mtu ako ndani ametulia anategemea kipaji cha mwingine. Hapana, toka nje, onyesha kipaji chako. Unajua sisi mimi na dance unaniochochi, kumbe ndio pia unaweza kuwa dancer. Hapana, mimi nikidance huku no, kama uko na talent ya kudance nifate, niambie oya Djuma, mimi pia ni dancer, so unadhani ninaweza fanyaje pia na mimi niko kama wewe? Mimi siwezi katalia talent, hapana. Hiki ni kipaji alichonipea Mungu, so lazima tu nikisambaze. So mtu akitaka kunipata mimi, kama ukitaka kunipata kwa mitandao yote, tena andika tu Djuma Jimmy. Hiyo ni my personal, na pia kuna ingine ya group yetu inaitwa TLD, TLD my crew ama Talented Dancer. Iko YouTube, iko TikTok, iko Instagram, iko Facebook. Pia mimi Djuma Jimmy niko TikTok, niko Instagram, niko Facebook. But hivi soon nitafungua YouTube. Asanteni sana.